Mpenzi mtazamaji wa TV51, tuko hapa kwa ajili ya kuletea kila kinachoendelea, yani don't miss. Kaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Niite Moni Simba. Washiriki wote walioingia sita bora wanaweza, wana uwezo, na wewe unaye ambaye unayempenda, basi usiache kukuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. TV51, Moni Simba stay.
The Father Gates Sanitarium Clinic kwa vipimo na tiba.
Nipo baadhi ya washiriki ambao hawakufanikiwa kufika final, lakini wana vipaji na wanaweza, lakini wamekuja hapa kwa ajili ya kusapoti na kuona nani atakuwa mshindi. Unajisikiaje kuwepo hapa leo?
Oh, najisikia vizuri kwa sababu nimekuja kuangalia wenzangu ambao wamebaki. Ni shauku yangu kubwa, nataka nijue nani mshindi, maana hatari, watu wote walioingia pale ni wakali. Hatari.
Well, najisikia vizuri sana kwa sababu najua nita enjoy na pia yoyote atakayeshinda I'll be happy for them. Yeah.
Baada ya kutoka ndo mtaishia hapo, hamtaendelea tena?
Hapana, kwanza mi kabla sijaja BSS nilikuwa nafanya mziki. Alafu BSS imenipa hatua kubwa sana, nimejulikana. Kwa hiyo na uwezo sawa kufanya vitu vyangu vikubwa vya mziki. Kwa hiyo oh, never mziki. Ukinichanja hapa zinatoka zile alama alama za mziki.
Well, everything kinaenda freshi na nisha record nyimbo, so soon utasikia. So kila kitu kiko okay yani.
Wow, hongera.
Thank you. Thank you so much.
Aha, baada ya BSS, nini kinaendelea kwako?
Baada ya BSS maisha yangu yamebadilika. Nimekuwa kama star, nimekuwa mtu mwingine. Hata mtu nikimwambia mimi ni Grey Love wa BSS ananipa nafasi ya kufanya kitu fulani. Yeah. Ndio kitu ambacho nimefaidia kutoka hapa BSS. Yaani sio mtu yule ambao nimeisha, hata mwenyewe ninajihisi oh star.
Okay. Baada ya BSS nini kinafuata kwako?
Kinachofuata kwangu ni miziki mizuri, ni kiki, ni kukimbiza, ni kueleweka mtaani, ndio kitu kinafuatia sasa hivi. Biashara, kupata hela kupitia mziki.
BSS imekufikisha wapi?
Imenifikisha sehemu kubwa sana, ni place ambayo sijaikuwa before kiukweli, na ni place ambayo nilikuwa naota kuja kuwa. Ni kitu kikubwa sana, unapita mtaani kila mtu anakujua, unajua Pavali, Pavali, ni kitu kikubwa sana kwangu.
Mbona unajificha? Baada ya BSS nini tukitegemea kutoka kwako?
Mziki mzuri zaidi. Yeah, ndo watarajia kutoka kwangu.
Faida uliopata kutoka BSS ingawa hujafanikiwa kufika final.
Faida ni kwamba nimejifunza vitu vingi BSS kuhusu mziki ambavyo nilikuwa sivifahamu. Nimepata platform kutoka BSS, nimejulikana. Kwa hiyo naweza nikatumia kujulikana kwangu kufanya vitu vingine vizuri ambavyo vinaweza vikanipeleka mbele zaidi.
Mtazamaji, niko na Ben Pol, bado tupo red carpet. Aha, ukimwangalia amependeza, Ben Pol mpendeza. Nani kazi yake leo?
Ambaye amenistyle?
Yes.
Kusema ukweli nimejistyle mwenyewe.
Wow, hongera.
Nadhani nina test nzuri kidogo kwenye kustyle.
Yeah, naona.
Yeah.
Unajitahidi.
Yeah, asante sana.
Ben Pol, leo ni final za Bongo Star Search. Unazungumziaje?
Kiukweli mimi kwanza nimeshukuru sana kuwa sehemu ya hii show kama performer, lakini pia kama mgeni, umeona, kwa sababu kipindi chote kwa takriban miaka minne mitatu naona BSS nyimbo zangu zinaimbwa pale, yani najisikia vizuri sana, na vile vile pia naona watu wanakaza vipaji vipya tunaviona, bora waje kwa wingi ili watu challenge, tuna sisi tusilale, umeona. Lakini pia yeah, mimi kwangu wote sita waliobaki ni washindi na niwatakie heri yani. Yeah.
Huu siku unanikumbusha miaka mingi iliyopita kidogo. Siku kama ya leo ambayo mimi nilikuwa mtu ambaye nina muda kama huu ilikuwa joto langu linapanda na kushuka, pressure inapanda na kushuka. Mimi inanirudisha mbali sana, inanifanya ni kwanza nimshukuru Mungu sana kwa hilo, kwa sababu nakumbuka siku kama ya leo miaka ambayo sisi tulikuwa tunafanya shindano finali, kiukweli muda kama huu kila mtu alikuwa hana hali nzuri. Kwa hiyo kwanza nashukuru kwa kupata nafasi ya pekee kabisa, lakini pia nafasi ambayo inanikumbusha nilikotoka, nafasi ambayo inanifanya niendelee kuwa na hasira zaidi na ninachokifanya. Kwa hiyo ni nafasi nzuri na ya muhimu sana. Naweza kusema kwamba ni tamasha langu bora kabisa ambalo nimepata kualikwa kwa mwaka huu.
Kusema za kweli ushindani ni mkubwa sana mwaka huu. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia kuanzia top 20 ilikuwa ni kali sana mpaka top 10, mpaka naona hata majaji wenyewe wameshindwa kuchagua tu top 5, wameishia na top 6. Leo sitashangaa baadaye mshindi mmoja wapatikana washindi wawili. Si umenisoma eh? Ehe.
Usiku wa leo ni usiku mkubwa. Nikijaribu kurudisha miaka minne mitano nyuma, wakati niko kama mimi mshiriki, hali ambayo nilikuwa naifikiria kwa wakati kama huu, na hii ni finali. Kwa kweli najaribu kupata hamasa kwamba wakati mimi niko backstage najiandaa kuperform, kuna watu walikuwa hapa wanasubiri kuingia. Kwa hiyo nafurahi kuwa mmoja wa watazamaji wa washiriki ambao wanashindana ili kufikia ndoto zao.
Natamani niwe mshiriki, lakini sasa hivi inabidi niwe mtazamaji ili nione wenzangu wanafanya nini. Ni usiku mkubwa kwa kijana ambaye ataenda kupata hizo hela. Namtakia kila la heri, ainvest kwenye muziki, tukutane kwenye game, tupambane.
Nimekuwa nikiulizwa sana kwa nini hawafanyi vizuri watu wanaotoka Bongo Stars. Nadhani mimi kama mimi niambie ukweli kwamba ukitoka hapa inabidi uscratch, utumie nguvu nyingi sana kuwa convince watu kwamba ulichokuwa unakifanya kwenye TV kilikuwa ni real, wasije wakaona kama ulikuwa unafanya fake, ulikuwa unafanya maigizo. Kwa hiyo inabidi ukitoka hapo ukirudi mtaani ufanye kweli, yani ufanye juhudi kweli, ufanye ziada, kwa sababu wasanii wakali tayari wapo. So ili uwe msanii mkali inabidi uwe mkali zaidi ya wasanii ambao walioko kuwepo. Kwa hiyo nadhani ambacho nawashauri mimi kujituma sana, kutokuridhika na hichi ambacho tayari umeshakipata, kwa sababu hapa wanapata platform ya kupata jina zuri, jina kubwa. So ni kama dhahabu umeitoa chini ya bahari afu imewekwa mchangani. So itategemea na hiyo dhahabu inang'aa kiasi gani, ndio ambavyo watu wengine wataisupport hiyo dhahabu au kuichukua kuipeleka sehemu nyingine.
Mi kwa kweli siku zote nafurahi kuona vipaji vipya haswa haswa kama msanii wa kike kwenye tasnia ya sanaa yetu. Wasanii wa kike tuko wachache sana sana sana, na inaniumaga kuona kwamba sio wengi wanaojituma kivile au wanaowekeza hela kivile. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mshindi wa mwaka huu top 5 inamaanisha hata Angel hata Frida wasiposhinda bado wamepata nafasi ya kuingia kwenye tasnia yetu ya muziki.
Mimi nafikiri huu uwe wito kwa kila washiriki, kila baada ya BSS kama hivi lazima hizo jitihada zako binafsi. Madam Rita hawezi kukulea kila mpaka maisha yako yote. Unapewa platform, ukimaliza hapo itumie. Kwa hiyo nafikiri hiyo mipango washiriki wajipange baada ya Bongo Star Search, ajue anafanya nini ili afike mbali. Kwa hiyo ni changamoto kwa watu wote, lakini nafikiri tutafika fanikiwa.
Wow, kama nilivyokuambia tuko hapa kwenye final za Bongo Star Search na bado tupo red carpet. Madam Rita Chief amefika. Umeona amependeza sana usiku wa leo. Yuko tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kukutana na changamoto ya kumtafuta mshindi wa Bongo Star Search. Nani ataibuka na milioni 50 usiku wa leo?
The Father Gates Sanitarium Clinic kwa vipimo na tiba.